Asubuhi wakati kumekucha, niko niende nikachukua hela ya sadaka, nakutana na mwenyekiti January na mjumbe Simoni, wanapandisha wanasema habari za huko. Naambia ila mvua jana ilinyesha mno, kwa hiyo mafuriko yalikuwemo, chemchemi zilikuwa nyingi. Wanaambia mbona kuna mafuriko? Ikabidi tugeuze wote tunapoenda kupandisha kule kwenye mafuriko. Baada ya kufika pale kuangalia lile limto lile, sio mto bali ni tope kwa tope, linatembea mara linakaa kimya, limebeba migogo. Kuangalia ng'ambo ile, nyumba zimebomolewa, zingine zikawa zinaishia pale pale nyumba, wakati tuko pale pale. Simama, kumbe ndio yanajikusanya yakakata nguzo ya nini, ya umeme. Baada ya kukata nguzo ya umeme, wale wa nyumba ya ng'ambo ikabidi tena wapate maathiriko na wao, tukauona moshi. Basi baada ya hapo ndio ikakata, tukawa inasogea kwenye nguzo ya nyumba fulani hivi, basi ikawa imekata. Mimi nilikuwa ndo mpigaji wa kelele kukola ngoro. Basi tukapandisha kidogo, tukuta tena lina mega hivyo hivyo. Tukazidi kufanya nini? Kukimbia, tunaangalia juu yanakotokea, ikabaki kushangaa. Tunakuta hapo hapo ng'ambo ile kuna nyumba fulani zimekatwa tena. Ikabidi tena turudi nyuma, tukawa tunakimbia.
Akasema kuna nini huko? Akasema njoo. Nikaanza kukimbia kuja huku. Kweli nimefika huku, kwanza nikakuta miguu haitembei wakati nawaona watu. Kufika nyumbani mume wangu nikakuta tu ameduaa ndani. Wakasema fungua mlango tukusaidie tutoe vyombo. Wakaanza kunisaidia kutoa vyombo, tukatoa ndoo kama hivi tumetoa viko nje. Mimi sielewi kwa kwenda. Sielewi kwa kwenda, hata kwa kuweka mizigo sielewi nitaweka wapi. Hivi mume wangu ameondoka hapa bado hajarudi mpaka sasa.
Oh, nimefika hapo kuulizia, wanasema viongozi wamesema tuhame. Sasa hapa tulipo hatuelewi kwamba tuelekee wapi. Yaani hatuelewi, hatuna ndugu wa ndugu zenyewe ndio hivyo. Tumekuja hapa mjini ili tujitafutie, ndio hivyo madhara yametukumba. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie kwa kweli, hatuna mwelekeo na leo hatuelewi kwamba tutalala wapi. Yaani hatuelewi. Hatuoni hata kwa kwenda kwamba tuende sehemu gani. Naomba tu serikali ituangalie kwa upande mwingine.
Kwa haraka sana tukachukua majukumu ya kuja huku, na kweli tumefika eneo la tukio kukuta udongo unaendelea, lakini cha kushukuru Mungu kwamba hakuna madhara kwa binadamu zaidi ya nyumba 18 ikiwepo na shule ambayo tumepata madhara. Lakini wito wetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wote ambao wapo kwenye eneo hili ambalo kwa sasa linaonekana ni hatarishi waweze kuhama na kwenda sehemu nyingine ili mama mengine yaendelee.
Sisitiza sana hasa wale ambao wamepata maafa haya kwamba wasisogee maeneo haya kwa sababu bado kuna nyufa kule juu. Hata hapa tulipo pia usalama wetu sio mkubwa sana. Kwa hiyo tunaongea kwa haraka ili tuweze kuondoka eneo hili, na niseme tu kwamba kwa sasa hawa watu wote wanafunzi ambao wamekosa wameondoka kwenye shule hii, shule hii isiendelee tena na masomo, na ile shule nyingine kule wanafunzi wote zaidi ya 200 walikuwa pale shuleni kwao, nao watapewa maeneo ambao watahifadhiwa na elekeza jiji la Mbeya waweze kufanya hatua stahiki kwa ajili ya maisha ya wanafunzi wetu. Kwa nyumba 18, kwa sababu kishindo kikubwa kilivyojitokeza watu walitoka ndani wakakimbia, na ndio maana tunaona kwamba hakuna mtu aliyepoteza maisha. Lakini kuna ng'ombe takribani kama wangapi? Wanne ndio wamefukiwa kwenye eneo hili, na mbwa kama watatu wamefukiwa kwenye eneo, na nyoka ambaye chifu alikuwa anamzungumzia hapa, ambaye amesema wakati wote nyoka atajiondoa mwenyewe. Nimetoa maelekezo kwa jiji, wale watu wote walioathirika ambao hawana pa kukaa waweze kufanya follow up kuhakikisha kwamba watu wote wapate maeneo ya kulala, wakati tukiendelea kuweka marekebisho kwenye eneo hili ambalo limepata madhara makubwa.
Toa magunia 4 leo kwa ajili ya zile familia ambazo zitaonekana zina hali mbaya baada ya kupata janga hili. Nawashukuru ni sana, asanteni sana ndugu zangu. Magunia ya mahindi. Naomba nikitoka hapa, hapana, magunia ya mahindi nikitoka hapa tu, Mheshimiwa Diwani, tuwasiliane. Baada ya hapa tukifika mjini hapo nikukabidhi ili tuweze kuendelea na jambo hili. Nawashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.